Mambo vipi, mwana SNS popote pale ambapo unatazama. Karibu sana kwenye session hii hapa. Tumetoka kuchambua audio ya ngoma ya Alikiba itwayo Infidel, ngoma mpya kabisa ambayo ameachia leo Jumatatu. Na wakati nachambua, muda mfupi baadaye video yake ikawa imetoka. Kwa hiyo kwa sababu ni kitu ambacho kimeshatoka, imetoka kufatana, ni vyema vile vile tukamalizia kabisa kuona namna gani pia video hii ikoje. Kwa hiyo tutazungumza pia kuhusiana na zaidi kuhusiana na hii video, nini kipi ambacho tumekiona humu ndani na vitu kama hivyo. Nipo na Esco Donald pamoja na Chris Favors, tuzungumze mengi zaidi. Nitawapa fursa pia na nyinyi guys mseme chochote kwa ufupi. Kwanza audio umeionaje? Tuanze na Esco.
Yeah, ya moto. Ya moto sana. Jana Chris alinishtua, yeye alikuwa wa kwanza. Kaniambia bwana kuna ngoma Alikiba hapa kama vile amewapa watu kionjo. Umeona, tukaifanyia story na tangu jana ukisikiliza tu kile kipande kile ilikuwa inakupa sura kamili ya nyimbo yenyewe itakuwaje. Kwa hiyo kiukweli kwa audio kwangu mimi ni kali sana. Alikiba ameimba kweli humo ndani yani. Nyimbo ukisikiliza yenyewe inaimba hadi masikioni, ndani ya masikio kabisa.
Okay.
Kwa hiyo ni nzuri sana sana.
Okay. Chris.
Kitu ambacho niseme kwamba Alikiba anazidi kumpongeza ni sio tu amekuwa na msimamo kwenye maisha yake binafsi, mpaka kwenye muziki wake. Tumeshuhudia upepo umekuja hapa katikati wa Nigeria, umeondoka na baadhi ya watu. Of course sio mbaya kwa sababu kila mtu alikuwa anajaribu kufanya biashara kimpango wake. So kuna wasanii ambao walifanya style hizo ki Nigeria sana. Sasa hivi mapiano imeingia, bado kuna wasanii wa bongo nao pia wameona kuna upande huo mwingine wa biashara na wanafanya. Lakini Alikiba amestick pale pale kutoa ladha ile ile ya Bongo Flava bila kuwapunja chochote kile mashabiki zake. Na mara nyingi unakuta hata akiamua kuchanganya vitu basi ni vya kinyumbani zaidi.
Yeah.
So ni kama ameendelea kusimamia kile ambacho anakiamini, na hapa nadhani anadhihirisha kwamba hajakosea ama maamuzi yake tangu ameanza kushikilia msimamo wa kufanya Bongo Flava yamekuwa na impact kubwa. So hata hii ngoma ambayo ameitoa mpya, nakumbuka aliweka kipande muda mrefu sana kipindi kile kwa South Africa, alikuwa yeye na Tommy Flavour akawa anaimba mwanzoni kabisa hapo, ile mwanzoni anavyoanza kuimba yeye na Tommy wakawa wanapiga kama acapella hivi.
Okay.
Alafu kuna nyingine akaweka Kenny na wengine wakawa wanapigia vyombo na nini. So nikawa nasikia nikasema wow, wimbo ni mkali. So sikujua kama atautoa huu, ila yeye mwenyewe alivyoanza kupromote hivi karibuni nikaja kujua kumbe ndo ngoma hii ambayo inakuja kutoka. So ni ngoma moja kali sana, na kinachodhihirika hapa ni kwamba bado anatuaminisha kwamba tunaweza tukafanya mziki wetu na ukawa mzuri na ukapendwa vile vile. Ni wimbo mtamu sana ambao unaweza kukaa ukarelax ukaenjoy kusikiliza. Na kweli Alikiba is back tuseme tena hivyo kwa sababu amekuwa ni mtu wa kutoa magap sana. Ingawa mwaka jana umekuwa ni mwaka ambao amekuwa busy sana collabo na vitu vingine kama hivyo. Na nimeona ametangaza wao kama Kings Music kwamba mwaka huu wanasema mashabiki zao inabidi watembee vifua mbele kwa sababu wamerudi kazini na wanategemea kuwapa ngoma mfululizo. Kwa hiyo nadhani ni mwanzo mzuri kwa mwaka 2021 kwa Alikiba.
Kwenye uchambuzi wa audio nilisema kwamba sioni kama alichokiimba humu ndani ambacho ni kuwa na mwanamke ambaye sio mwaminifu, sikioni kama ni true story kwake hasasa katika ndoa yake na Amina. Au nyinyi mnaonaje?
Yeah, hiyo ni uandishi tu.
Yes, sidhani kama inamhusu.
Yeah, haimuhusu.
Yeah.
Kwa sababu
Yeah.
wao kama wanandoa wengine wamewahi kupitia ups and downs, lakini zilikuwa hazihusiani kabisa na mwanamke kuwa sio mwaminifu.
Yeah.
Amina kwa macho ya wengi ni mwanamke fulani hivi mtulivu sana, au sio?
Tulivu. Yeah.
So I think itakuwa ni katika kuwakilisha pia kile ambacho kinatokea kwa watu wengine, kwa sababu masuala ya usaliti yametawala sana kwenye maisha yetu,
Ni tatizo.
Yeah.
au sio? So shout out sana kwake kwa hilo. Kwenye kutaka kujua zaidi kuhusiana na audio, uchambuzi nimeufanya, kuna video hapo, naenda kaitazame. Lakini leo ama katika session hii hapa tuna stick zaidi kwenye video ambayo imetoka muda mfupi baada ya audio kuwa imetoka. So ukiona hapa inaanza kwenye bustani. By the way, naona Zik Media wameamua kuingia vizuri zaidi sasa hivi kufanya kazi na wasanii. Wamefanya vizuri kwa Darasa,
Yeah.
Yeah.
sasa wapo kwa hali, naamini kwa watu wengine pia.
Yeah, nimeona tangu majuzi kwenye Instagram wakipromote, wanapost picha za Alikiba, wana sponsor zile picha, nilikuwa naona kwenye peji zao.
Okay.
Kwa hiyo nilihisi kabisa pengine kuna kazi ambazo pengine zinakuja kati yao na Alikiba.
Kazi kazi.
Yeah.
So hapo mwanzoni utaona hao pamoja na Of course wameshirikiana Zik Media pamoja na King Music Records.
Kings Music.
Halafu kingine ambacho cha kuandika ni production yao ya hii video. Nakuja hapa, jina la wimbo, then hawa jamaa wanaitwa Audible nini?
Edible Elevens.
Edible.
Audible 11's Production.
Production.
South Africa moja hiyo.
Ndo wale wale waliofanya ile Proud of You.
Yeah.
Ndio hawa jamaa.
Yeah.
Yeah.
Okay, hawa jamaa wana touch za tofauti sana.
Yeah.
Sana.
Yeah.
So video inaeleza unajua uzuri wa ujumbe kama wa Ali ni rahisi sana kutengeneza matukio.
Yeah, kabisa.
Tumeona video nyingi sana za wasanii wa Bongo Flava hazinaga story.
Yeah.
Watu wanacheza tu na kufanyaje, lakini ni rahisi sana kuweka kwa sababu content ina
Yeah, sure.
Inaonekana.
matter zaidi katika kutengeneza audio. So yuko na mwanamke ambaye ni mpenzi wake na kisu kweli kweli.
Yeah, kimesimama.
Yeah, kisu ambaye ndo hivyo pamoja na kuwa hivi, lakini ana mambo mengi.
Saliti kwelikweli, yani zinapigwa simu, yupo na Alikiba anakwenda pembeni pale, anapokea kwa maficho maficho. Na wakati hapo inaanza wapo na Alikiba kwenye kochi, nikaa nakumbuka ile ngoma ya Nagaramia ambayo aliimba na Bella. Sini kama hii nisha kuiona amekaa kwenye kochi na Tanasha, sehemu kama hiyo yani. Hii sehemu hii. Kwenye Nagaramia pia kipande kama hichi kilishawahi kutokea. Kwa hiyo ni moja kati ya vipande ambavyo nimependa katika hii video.
Okay.
Binafsi naona ni video fulani ambayo imetulia sana kwa sababu haina mambo mengi humo ndani. Alikiba anaelezea maumivu ya mapenzi, lakini unaona kuna vitu vingi sana ambavyo vimeonekana hapo. Kwa mfano kuna hiyo bendi uko nayo anapiga na nini. Alafu kingine ambacho Ali sasa hivi naona ameamua kukisimamia kwa nguvu zaidi ni muonekano kwenye video zake. Angalia the ambavyo ameminya vitu humo ndani.
Outfit hatari sana.
Yeah, amepiga suti za hatari humo na nini. Na sasa hivi kama kuna baadhi ya vitu ameanza kuviacha. Unajua hapa katikati kidogo alikuwa hapambani sana, yani hatumii nguvu sana kwenye kuvaa. Ali anaweza kaenda kushoot video na nguo yoyote tu ile. Ndio maisha tuliyomzoea, au sio?
Yeah.
Kipenzi nini?
Lakini sasa hivi unaona the way hata yeye mwenyewe anataka kujaribu sasa kuonesha guys, mimi ni msanii tu, labda nilikuwa nimeamua, sasa hivi nimeamua tena kufanya upande huu mwingine. So naona pia hata kwenye video hii the way ambavyo amepiga pamba humo ndani ni noma sana, ametisha.
Na nimeona Alikiba ameigiza vizuri sana kile kipande ambacho na yule mrembo wanabishana bishana pale, nadhani ya mbele kidogo.
Mbele.
Umeona amevaa husika vizuri. Kuna wasanii wengine kwenye maigizo ni ngumu. Kwa mfano Baraka, ngoma yake moja inaitwa Sina. Anaimba kama maisha ni magumu, lakini ukimwangalia usoni, jinsi ambavyo anaigiza katika nyimbo, alishindwa kuvaa uhalisia kwenye baadhi ya sehemu. Lakini Alikiba naona hapa ameua sana humu ndani, amevaa uhusika vizuri hasa katika kucheza hizi story humu ndani. Kwa hiyo nimependa uhalisia wake.
Okay. Well, hiyo kitai umeiona by the way ina kama kimiwani hivi.
Yeah.
Okay, hapo hapo unasema ndo wanabishana hapo kwa sababu ndo mwanamke naye ana attitude na nini, unaona eh?
Yeah.
Kuna sehemu I think kuna sehemu ukiangalia kwenye lip sync hapo mbele ni kama anamwambia go sawa, lakini hapo I hate you. Umeona eh?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kuna baadhi ya vitu nadhani kama ukitazama video ya mbio ukiangalia alichokifanya Ali kwenye ngoma yake ya mbio pia unaweza kusema kama ni ka series fulani, kama mwendelezo fulani wa
Kwa sababu kwenye mbio pia na demu yeusho, sio?
Yeah, na nazingua.
yeah.
Na kingine ambacho nimekipenda, unajua hii ni nyimbo ambayo inahusu usaliti. Angalia hawa ambao jamaa wanapiga hizo wanahitaji hizi kwenye sura zao.
Violin.
Yaani wako na huzuni fulani hivi yani.
Hamna uchangamfu kuendana na message.
Yani kwamba hawana kabisa tabasamu usoni. Na kawaida nyimbo ukipiga vitu kama hivi lazima uwe na mzuka, uonyeshe kabisa muziki unaingia. Kwa hiyo unaona kabisa wamevaa maudhui ya nyimbo husika. Jamaa wako na huzuni. Umeona?
Well, nimependa pia selection ya msichana kwa sababu ni rahisi sana kuona kwamba unaweza ukahisi ni mbongo kwa sababu sura za mara nyingi ukiangalia hata kwenye video Proud of You wa South Africa
Sema mrembo, yeah.
Yeah.
waliotumika mle 0.5 wengi na nini, lakini hii hapa ni ngumu sana kujua kama imefanyika South Africa, hasa kama hujasoma zile description, kwa sababu uchaguzi wa msichana pia naye yuko ana relate na nchi yoyote.
Yeah. Yeah. Kwa mbali namfananisha na kuna baadhi ya sehemu na Happy yule ambaye anacheza ile tandi ile ilivyoanza mwanzoni, yule ambaye ulimuoji kwenye keke zetu kwa mbali, yani kuna baadhi ya touch.
Ah, okay. Yule dancer. Sema yule mrefu yule.
Yeah, yule kidogo ameenda juu. Ameenda juu. Kuna jamaa wako na huzuni sana.
Video kali sana Alikiba, kajikatisha sana wewe.
Ujumbe umeingia vizuri yani.
Na of course hiyo scene ya kwenye garden hapo ni tofauti sana, na macho yangu yana enjoy sana kuona yale maua hapo, miti hiyo na nini.
Yeah. Na umeona ile jengo ni kama gofu, sio kama eti ni hoteli ya Bakari, umeona? Ni jengo ambalo kama lime
Yeah, jamaa pesa imeisha, bidi asubiri ujenzi usimame.
lakini jinsi ambavyo director amecheza na kamera zake hapo, hiyo quality huwezi zingatia labda uchakavu wa jengo au uzuri wa jengo, unaangalia kitu ambacho jamaa amekilenga.
Yeah.
Ndio maana unasema pia yani, na umeona hapo hii ni gofu hili, sio kama jengo limekamilika, lakini ni kwenye muonekano imekaa poa.
Nafikiri kitu ambacho hao ambao wamedirect hii video wamejitahidi sana. Unajua video nyingi za Kitanzania, especially Afrika, tofauti na wenzetu, tumekuwa tunapania sana kwenye kuonesha ma location makali na nini, kwa sababu pengine ndio anabeba video, au sio? Lakini wenzetu wanaweza kapiga location ya kawaida sana na video ikaonekana kali. Inategemea na director mwenyewe ama mtu ambaye ameshoot video amechukua angle gani, shots gani na nini kuipendezesha video. So unaweza kaangalia ni mazingira ambayo ya kawaida sana Tanzania pia unaweza kuyapata,
Yeah.
Yep, yeah.
lakini angalia the way ambavyo unaiona hiyo video. Yani ufikiri kama yani huoni kama pengine ni mazingira ya kawaida kawaida, ila kiukweli ni mazingira ambayo ya kawaida kabisa yametumika humo ndani. Hakuna majengo ambayo tunasema Alikiba sijui kalipia hela nyingi kwenda kufanya, ni vitu ambavyo vinapatikana hata hapa nyumbani pia. Kwa hiyo ni uwezo mkubwa pia director wa hii video kwa kuweza kutengeneza vitu vizuri zaidi.
I think ni message ambayo Ali anaituma sasa hivi kwenye industry, lakini pia kwa mashabiki wake, kwamba sasa hivi ni kazi kazi tu, unaona eh?
Yeah.
2019, 2018 nyuma, malalamiko mengi ya mashabiki wake ilikuwa ni kwamba anaachia nyimbo kwa interval kubwa sana. Lakini angalia sasa hivi amekuwa kwanza open kwa collab na watu wengine. Umeona mfululizo wa kazi alizofanya na Nandy, Otile Brown, Darasa, collaboration na DJ Sbu. Hizi ni nyimbo zote ambazo zimetoka mfululizo na zote ni hits, na zote ukiangalia namba zake ziko juu kweli kweli.
Yeah. Yeah.
Na baada ya kuwapa baraka watu wengine, yeye sasa mwaka huu 2021 naye ameanza kiki vyake. Lakini kama ulivyosema ni kwamba Kings Music wamesema mwaka huu ni back to back, na
Yeah. Yeah.
Mawe.
hiyo ni neema kwa mashabiki wake.
Kabisa kabisa, kwa sababu ulikuwa ukipita kwenye page ya Alikiba, Ali sio mtu wa kupost vitu vingi sana. Mara nyingi utakuta akipost labda ni kusupport nyimbo za wasanii, na ni miongoni mwa wasanii ambao wanasupport wasanii wenzao sana kwenye page yake ya Instagram.
Sana. Yeah, yeah.
Na watu wengi utakuta kwenye comments, wewe una post wasanii wenzako, wewe lini? Nadhani majibu hayo yashaanza kupatikana sasa hivi kwa Alikiba kuanza kuwaletea hizi kazi, na sio tu kazi za kawaida, ni kazi noma kweli kweli. Unaona, so nafikiri mashabiki zake sasa hivi watakuwa wana cha kusema chochote kile kuhusiana na msanii ambaye wanamshabikia, wanampenda, kwa kuwa tayari ameshawaahidi kuleta vitu vingine vizuri vipi mwaka 2021, ndo kwanza ameanza na ngoma kama hii kali kabisa.
Mimi ni mpongeze Ali pamoja na management yake. Mimi sasa hivi ni shabiki mkubwa sana. Ukinisikiliza ama ukawa umenisikiliza huko nyuma, nimekuwa against sana na testi za Kinigeria nikizisikia msanii wa bongo akizifanya, na vile vile test za hizi ambazo zimeanza kuja sasa hivi, sio too much, lakini tunaanza kuona mapiano pia wasanii wetu wanazifanya.
Yeah. Yeah.
It's all good kwa sababu kama ulivyosema ni biashara, si ndio?
Yeah.
Lakini je, status ya muziki wetu ikoje? Inasimama wapi? So nakuwa nafurahi sana pale ambapo naona msanii mkubwa kama Ali na wengine wakimaintain ile bongo flavor ambayo naifahamu, ambayo tumezoea masikioni.
Yeah.
Unaona? Na ni muziki ambao unajivunia. Hata kama akija South Africa ukimwambia sikiliza hii ndio style yetu, anasema wow, anapata kitu kipya tofauti na nyimbo ambazo zinakuwa zina flavor za mataifa ya hasa hasa ya Afrika.
Yeah. Yeah.
Unajua, nimeona kuna discussion kubwa sasa hivi inaendelea by the way ya baadhi ya watu na wasanii wengine wanasema kwamba Bongo Flava ni muziki ambao Siku zote umekuwa ni kuiba ama kutoa vionjo kutoka sehemu fulani, kama vile hip hop, R&B na vitu kama hivyo.
Yeah. Sehemu nyingine, yeah.
Hii ni tofauti kidogo kwa sasa hivi kwa sababu tunapambana, kila nchi ya Afrika inapambana kuwa na muziki wake na
Yeah.
Yeah.
ukubwa wake, na wanasema ni bora ni muige mtu ambaye ishagatangulia siku nyingi kuliko kumuiga jirani yangu, kwa sababu tuko level moja kimuziki.
Yeah. Yeah, sure. Yeah.
Yeah.
Kwa nini ni muige mtu ambaye ningeweza kufanya muziki zaidi yake yeye? Kwa hiyo naiona, of course kila mmoja anaweza akawa na opinion zake, lakini mi nasema ni bora Bongo Flava iliyokuwa ina hizi test za hip hop na R&B zamani, kama kina productions kama za kina P-Funk, za kina Master J, zilikuwa na hiyo Bongo Flava ile, unaona?
Yeah. Yeah.
Tofauti na hii Bongo Flava ambayo kuna huo Nigeria ambao unauona hapa ndani, au sio?
Yeah, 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 yeah.
Afrika yote inatafuta nafasi duniani huko, inatafuta nafasi Ulaya, inatafuta nafasi Marekani. Kwa nini Tanzania anayetafuta nafasi Marekani aweze kufanikiwa na au kwenda sawa na Nigeria anayetafuta huko, wakati wewe Mtanzania unachukua flavor ya huyo ambaye mnagombania soko moja?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona, so hapo ndo mkanganyiko unapokuja. Kwa hiyo mimi niko against kidogo na wale ambao wanaosema wa Bongo Flava siku zote imekuwa ni ya kutohoa nyimbo za nje, unaona?
Yeah. Na nilipenda juzi MB Dogg alivyozungumza jana.
Yeah.
Umeona ameelezea vizuri sana jinsi ambavyo wasanii wanachukua baadhi ya vionjo au kuiga kabisa mziki kutoka sehemu nyingine. Hiyo inafanya tukose kujiona sisi ni kina nani au cha kwetu. Lakini pia umegusia hii issue ya biashara kwamba wanasema ukiimba mziki huu pengine kwenye soko ndio unafaa. Mfano upo nyimbo hii hapa ya Alikiba. Umeona imetoka leo, ukisikiliza hii nyimbo kwenye biashara haifai. Ni nyimbo ambayo haina maadhi labda ya mapiano, umeona labda baadhi ya touch za Nigeria, ni bongo flavor kabisa. Lakini hauwezi kusema nyimbo kama hii haiwezi kwenda kibiashara. Kwa hiyo nafikiri tu ni mitazamo ambayo pengine baadhi ya watu wanayo, wanaamini kwamba ukifanya kitu hichi ndio kwenye soko kitasogea. Lakini sio kweli. Muziki mzuri wowote unaenda. Kwa hiyo kuna haja pia ya kuliangalia hilo.
Nafikiri kitu ambacho nataka tujifunze kwanza, unajua kwa sisi kuendelea kusimamia kuiga miziki ya watu. Na ninachoumia ni kwamba Tanzania, especially wasanii wa Tanzania wamekuwa na hiyo kasumba ya kwamba ikitokea kwa mfano sasa hivi amapiano na hit South Africa, akatokea mwingine yote labda akakurupuka naye akapiga amapiano ikaenda, basi upepo wote huko huko. Ndio yale aliandika AY, akasema sasa hivi muziki wetu tunafuata trend ama nini.
Unahamia huko.
Akasema South Africa walipambana wao wakajitafuta, wamepata muziki wao, wamesimama nao, the same as Nigeria. Sasa unavyokuja na wewe kufanya vitu vile ni kama unawasupport wale jamaa, unawaunga mkono, unafikiri watakupatia na heshima, unafikiri tena wewe utaendelea kuwekwa mbele kuliko yule ambaye mwenye muziki wake ambaye anafanya OG. Copy siku zote itabaki nyuma, original itasimama mbele, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni wao tu kuelewa kwamba inawezekana kweli wanapata biashara yao inakuwa nzuri, wanapiga hela kutokana na hiyo, lakini vipi kuhusiana na heshima ambayo wao wanaitengeneza na industry kiujumla, bado ipo kweli ama ni kweli tunaendelea kubaki nyuma ya vivuli vya Nigeria, nyuma ya vivuli vya South Africa? Amekuja Cassper siku ile akafurahi kuona ama piano zinalia bongo, afu watu wanaamsha nazo.
Yeah, alifurahi sana.
Kwake yeye, hata mimi ingekuwa naenda nchi nyingine nasikia bongo flavor inafanya vizuri, ningejisikia faraja, na ndicho ambacho alifanya Cassper.
Yeah. Yeah. What if Cassper angekuwa na vibe na wimbo ambao una ladha halisi ya Bongo Flava iliyozoeleka, ingekuwa ina make sense zaidi.
Yeah, umeona sasa. Ina make sense.
Sana. Yeah.
Pale Cassper alikuwa anafurahia muziki wake.
Mziki wa kwao, unaona.
Yeah.
Na mimi nikajiuliza kama sisi tunakopi mziki wa South Africa, lini wa South Africa watakuja kukopi Bongo Flava? Lini wa Nigeria watakuja kukopi Bongo Flava? Sioni hiyo kitu ikitokea. Sasa why tuendelee kuwatukuza? Kwa hiyo naona kama ni kitu ambacho kwanza ni sawa watanufaika wachache, lakini inaendelea kuididimiza industry yetu kiujumla, kuonekana kwamba hatuna kitu cha kwetu cha kujivunia nacho. Na ndio maana sasa hivi unakuta ukienda huko nchi nje ya Afrika wanaamini kwamba Afrika wote mnafanya mziki mmoja tu, kwa sababu kuna taifa moja ambalo liliinuka likafanya vizuri na limekuwa kama lina represent ama linawakilisha Afrika, ambao ni Nigeria of course, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni disadvantage ama hasara kubwa sana ambayo naiona kama tutaendelea kushikilia ama kuigaiga vitu vya watu. Sio vibaya na hatumpangii mtu kufanya biashara, kwa sababu wewe ndio unayeshoot video, unatengeneza audio yako. Lakini vipi kuhusiana na kama kweli upo kwa ajili ya kuisaidia tasnia kiujumla? Hii nadhani inakuwa inarudisha nyuma baadhi ya vitu vingi, lakini sio kwamba hatusemi kwamba watu wasifanye, wafanye, kwa sababu Ni biashara na wao ndo wanajua uwekezaji gani wanaoweka na vipi hela zao zinarudi. Kama pengine hawaamini kupitia Bongo Flava, which ni kitu ambacho sio, kwa sababu Bongo Flava kuna watu wanafanya na inapendwa vile vile, na sio kwamba mashabiki wa Tanzania hawapendi Bongo Flava au vipi, wanaweza wakashabikia za Nigeria na zikaja Bongo Flava zikacheza vile vile na wakashabikia. Kwa hiyo nadhani ni muda tu wa kujielewa na kuanza kufanya vya kwetu zaidi.
Of course. Na kumbuka Mada Ice. Mada Ice anaishi Finland nadhani.
Yeah.
Aliwahi kusema kwamba watu wa huko wanamwambia kwamba Bongo Flava yenu siku hizi mbona imechange? Mbona zamani ilikuwa nzuri sana, sasa hivi mbona nikisikia Bongo Flava yenu nasikia kama Nigeria.
Yeah.
Unaona? Kwa nini msifanye mziki wenu? Kwa sababu kama nikitaka kusikiliza test ya hiyo ya Nigeria, nitasikiliza msanii wa Nigeria kuliko kusikiliza msanii wa Tanzania ambaye anaimba Kinigeria.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo it's business, lakini mwisho wa siku ni muda wa kulinda pia identity ya Tanzania iliyozoeleka. Hata kama mtu anasema oh, Bongo Flava hiyo mbona unaisema oh ilikuwa ni hip hop na R&B. No, hiyo ndio Bongo Flava tuliyoitengeneza sisi, ni fusion iliyozoeleka.
Yeah.
Sio hii ambayo tunafanya sasa hivi ambayo inaonekana wazi kwamba tunataka kuiga na kwenda trend za watu. So nikuache wewe pia mwana SNS useme ya kwako kuhusiana na video ya Alikiba ya wimbo wake Infidel. Infidel manake ni kutokuwa mwaminifu, unfaithful, au sio, ama infidelity kwa Kiingereza. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na video yake? Tupia comment yako twende sawa, na tunakuja kuchambua pia ngoma nyingine ya Chege.